Ni furaha ya wazi iliyoonyeshwa na mbunge wa jimbo la Nyasa, Injinia Stella Manyanya, ambaye pia ni naibu waziri wa viwanda na biashara, baada ya ndoto ya kupata umeme katika vijiji vya wilaya hiyo kutimia. Akizungumza mara baada ya kuwasha umeme katika kata za Kihagala na Lihuli, waziri wa nishati Dr. Medard Kalemani ameagiza shirika la umeme Tanzania kuhakikisha linasogeza huduma kwa jamii, kwa kuwa wateja wa vijijini wanalazimika kutembea umbali mrefu kufuata huduma.
Kwenda ofisi ya TANESCO iliko ni kimbambe kweli kweli. Nimeona ni kilomita nyingi sana. Meneja wa TANESCO na mkurugenzi mkuu wa REA na meneja wa mkoa, anzisheni dawati hapa kwa wateja hapa hapa. Ofisi hiyo hapo bure. Hongera mheshimiwa mbunge, watafanya kazi hapa. Kwa hiyo ofisi ipo, leteni dawati na kalamu zenu na risiti zenu, chapeni kazi, muunganishe wananchi kutoka hapa. Hakuna sababu ya kusuasua.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Nyasa ambaye pia ni naibu waziri wa viwanda na biashara, Bi Stella Manyanya, ameishukuru serikali kwa kufanikisha kupatikana kwa umeme katika kata hizo, huku akiomba jitihada za kutoa huduma hiyo kuongezwa kwa kuwa bado kata 13 za wilaya hiyo hazijapata umeme.
Tunadaiwa kata ya Liwundi, Ngumbo, Mbaha, Litui na Linga. Lakini kwa upande wa Mwambao pia kuna kata ya Chiwanda bado haijapata umeme. Tutaenda pia huko juu, ni Kingirikiti tu ambayo sasa hivi imepata na vijiji vyake, kata zake ni kubwa kubwa. Lakini tuna Luhangalasi, Lumeme, Tingi, Mpepo, Ipalamba na Mipotopoto. Hizo kata zote zinasubiri kupata umeme. Kwa hiyo ni takribani kata 13 bado hazijapata umeme. Mheshimiwa Waziri, nina imani kubwa sana na wewe kwa jitihada hii ambayo umeshaionyesha mpaka sasa.
Nao baadhi ya wananchi wa kata zilizofikiwa na umeme wamesema kupatikana kwa umeme huo kutasaidia kujiletea maendeleo.
Yohana Chale. Mwanga ulikuwa wa shida, kwa hiyo inaleta mwanga ndani ya nyumba.
Hayo unaweza kutengeneza wine nzuri kabisa na tayari tumeshaanza majaribio.
Lakini cha pili, tulikuwa na vitu vingi vinaharibika kwa sababu hatuna umeme.
Kwa hiyo kuonyesha tu kwamba sisi tuko tayari. Mheshimiwa, kiwanda kidogo sana cha viwango
Umeme ukiweka friji, umeme unasaidia kuhifadhi vitu, iwe chakula.
lakini ni kuanzia shilingi 1 mpaka milioni 5. Leo hii sisi tumeona kuonyesha kabisa tuko kazini na kiwanda cha kutengeneza juisi hapa ambacho kila mtu anaweza nyumbani mwake akatengeneza juisi ndoo moja, ndoo mbili na akauza, badala ya kuacha maembe yanaoza.
Tatu, tunavua huko ziwani. Kuna kipindi hasa masika hii tunavua dagaa za kutosha, jua hamna, jinsi ya kuhifadhi zile dagaa inashindikana. Lakini umeme umefika, utatusaidia, tutajenga kule kule nyumba zitaingizwa umeme, itapulizia baridi mule, dagaa hazitaoza.
Jina naitwa Noves Thomas Ndomba. Mimi nimefurahi sana kuwasha kwa umeme mahali hapa kata ya Kihagala kwa faida zifuatazo. Tunafurahi sana tukiwa kama kina mama tunafanya biashara hizi ndogo ndogo za kuuza dagaa, wakati mwingine mpaka saa 2 kuna giza, lakini kwa muda huu utakapokuwa na umeme umejitokeza na tunatumia umeme, tutafanya shughuli zetu tukiwa na mwanga mzuri.
Asante kwa kuitazama Ruvuma TV Online. Mimi naitwa Shekhani Mzeina. Usisahau kupita katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook pamoja na Twitter, bila kusahau Instagram kwa jina ya Ruvuma TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe.